Kuzingatia mifumo ya hali ya hewa ambayo tunaitarajia kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2024 na hususan ni uwepo wa mfumo wa hali ya hewa wa La Nina ambao kama alivyozungumza mtaalamu unaambatana na upungufu wa mvua katika ukanda mwingi wa Afrika Mashariki, na pia kwa kuzingatia hali ya upungufu wa unyevunyevu ambao pia tunautarajia katika bahari ya Hindi kutokana na mifumo ya hali ya hewa. Ufuatao sasa ni utabiri wa mwelekeo wa mvua za vuli kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2024. Tukianza na ukanda wa Ziwa Victoria ambao unajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga pamoja na Mara na Simiyu. Katika mikoa hii tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaanza katika wiki ya nne ya mwezi Septemba na kutawanyika katika maeneo mengine kuanzia wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba. Na mvua hizo katika ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kwamba zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro na Manyara, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua za chini ya wastani hadi wastani, na tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya tatu ya mwezi Oktoba na zinatarajiwa kuisha katika wiki ya nne ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambao unajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro ikijumuisha pia visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kwamba maeneo haya pia yatapata mvua zilizo chini ya wastani hadi wastani. Na katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Oktoba na kuisha katika wiki ya nne ya mwezi Disemba. Angalizo ambalo tunaomba tulipate na kulielewa vizuri ni kwamba mvua kwa ujumla zinatarajiwa kuwa za kusuasua na kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko usioridhisha katika maeneo mengi. Ingawa maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani hadi wastani, izingatiwe kuwa matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kuendelea kujitokeza hata hasa ukizingatia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Na pia vipindi vya joto kali kuliko kawaida vinatarajiwa katika msimu wa vuli. Sasa baada ya huo mwelekeo wa mvua za vuli, ufuatao sasa ni mwelekeo na tathmini ya athari ambazo tunatarajia kwamba zinaweza kujitokeza katika sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambayo tunaiona ni pamoja na upungufu wa unyevunyevu kwenye udongo unatarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi kutokana na kuwa na mvua za chini ya wastani. Lakini pia wadudu na magonjwa ya mazao yanatarajiwa kuongezeka katika msimu na hivyo kuathiri uzalishaji wa mazao. Sasa ushauri ambao tunaotoa kwa wakulima na mamlaka husika ni pamoja na kusisitiza kwamba wakulima wanashauriwa kutumia mbinu na teknolojia za kilimo himilivu za kuhifadhi maji na unyevunyevu katika udongo. Wakulima wanahimizwa kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna gani bora ya kuendesha shughuli za kilimo, lakini pia kutokana na huo upungufu wa mvua na mvua za chini ya wastani katika kilimo, pia tunaendelea kushauri kadri inavyowezekana kupanda mazao ambayo yanastahimili changamoto ya upungufu wa mvua. Katika sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tunazitarajia ni pamoja na kuathirika upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na chakula kwa ajili ya samaki. Upo uwezekano wa kutokea migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine kutokana na upungufu wa malisho na maji.
Ushauri, jamii inashauriwa kuweka mipango thabiti na mizuri ya matumizi na uhifadhi wa maji na malisho kwa ujumla wake. Wafugaji na wavuvi wanashauriwa kutumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa ambazo tutaendelea kuzitoa kila siku na kila siku 10 na kila mwezi kadri ambavyo itahitajika kufanya hivyo kulingana na miongozo yetu. Kwa utalii, sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tunaiona ni pamoja na upungufu wa mvua kuweza kupelekea uwepo wa upungufu wa malisho na hivyo kusababisha migogoro kati ya jamii na wanyamapori kutokana na upungufu wa malisho na maji. Ushauri tunaotoa ni mamlaka husika kuelimisha jamii kuchukua tahadhari stahiki kuhusiana na athari ambazo zinaweza kujitokeza. Katika sekta ya usafiri na usafirishaji, athari ambayo tunaiona ni pamoja na usafiri wa ardhini kunufaika kutokana na vipindi vya ukavu vinavyotarajiwa kujitokeza. Na ushauri wetu ni kwamba wadau katika sekta hii wanashauriwa kuandaa mipango ya uboreshaji wa miundombinu kwa kuzingatia taarifa za utabiri tulizozitoa sasa, lakini vile vile kuendelea kuzingatia kwa umakini taarifa ambazo tutaendelea kuzitoa kila siku, kila mwezi kadri ambavyo inahitajika na inavyowezekana kufanya hivyo. Katika sekta ya nishati na maji na madini, athari kubwa ambayo tunaiona ni upungufu wa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi ya maji ardhini unatarajiwa kujitokeza kutokana na huo uwepo wa mvua za chini ya wastani na hivyo kuathiri upatikanaji wa maji kwa matumizi mbalimbali. Ushauri, wadau wanashauriwa kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme na matumizi viwandani na majumbani. Kwa mamlaka za miji na wilaya, athari ambayo tunaiainisha ni pamoja na matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kujitokeza katika maeneo machache na hivyo kuathiri baadhi ya miundombinu. Kwa hivyo ushauri wetu ni kwamba mamlaka za miji na wilaya kuchukua hatua stahiki kuboresha mifumo ya usambazaji wa maji safi na maji taka ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya afya, athari tuliyoiainisha ni pamoja na hali ya upungufu wa upatikanaji wa maji safi na salama inaweza kujitokeza na kusababisha magonjwa ya mlipuko katika maeneo husika kama vile vikope, magonjwa ya ngozi, kipindupindu na homa ya matumbo. Kwa hivyo tunashauri mamlaka husika kuchukua hatua stahiki ili kupunguza athari hasi, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi matumizi sahihi ya kanuni za afya. Fursa hii kwa mara nyingine kuomba na kuwaeleza jamii kwamba mamlaka inatoa utabiri wa kila siku ikiwemo utabiri wa matukio ya hali mbaya ya hewa na kutoa angalizo na tahadhari. Kwa kipindi cha siku 5 tumeendelea kutoa angalizo la uwepo wa upepo mkali katika ukanda wa pwani, na tunaendelea kuhimiza kwamba tuzingatie kwa ajili ya kuongeza ufanisi, lakini kuokoa athari zinazoweza kujitokeza. Kwa hiyo hilo angalizo lipo na tunaomba tuendelee kuzingatia. Sasa tathmini ya nini kimetokea, hilo tujalifanya, lakini pia mamlaka husika zipo. Sisi tunaishia pale tunapopaswa kuishia na mamlaka zingine zinafanya pale tunapoishia sisi na kuendelea mbele. Kwa hivyo nisisitize tu kwamba tumetoa angalizo, tunaendelea kusisitiza wananchi wazingatie na hususan wanaofanya shughuli katika ukanda wa pwani kuzingatia angalizo tulilolitoa. Hatujatoa tahadhari, tumetoa angalizo.